Kwanza siamini. Wewe kweli kweli ni. Eh bwana, kama muhindi.
Hapo nakupigia sasa hivi.
Wewe umetoroka kweli. Wewe umetoroka.
Baby, sio kila siku niwe kwenye vipenzi. Sio kila siku ni leo nimeamua ni surprise.
Wacha.
Nikujie hivi. Ili utangaze ndoa mapema.
Sema bwana mwenyewe nimekumisi.
Unishinde mimi.
Wewe vipi leo upo?
Ah, kesho.
Mpaka kesho? Ah, afadhali.
Bwana, mimi nimekumisi bwana.
Ah, sasa kama upo hadi kesho kaa kwanza. Unajua mimi kwanza yani siamini wewe kweli wakuja kuvaa vitu kama hivi yani eh. Kumbe bwana ukisema upige nguo fulani hivi za heshima Unakuwa wife material.
anakuwa wife material.
Ah, sema mpenzi wangu wewe mzuri bwana. Haki ya Mungu.
Kweli.
Kweli tena.
Asante baby. Unajua kuishi na mwanaume utakuwa yaani kila siku akone mpya. Unampigia hiki, unampigia kile. Hey.
Yaani ili mradi uwe mpya machoni mwangu.
Hapa nimefika hapa na unanipotea hivi.
Ah, mimi nikaa najiuliza uje mpaka inagongwa hodi naangalia hivi dirishani.
Mtoto gani wa Kiarabu huyo?
Waarabu wanafuata nini hapa? Mbona mimi siuzi tende? Wala halua imekuwaje tena anatoka ndo nakuona wewe.
Baby.
Ah, sasa umenisurprise.
Hapa kilichokosekana tu mipikopiko.
Sasa ile paka harusi. Tunakuaga paka harusi ile ndo mtu unachola chola sijui nini.
Hata ukijisikia tu mwenzangu.
Vipi?
Sema ukweli mimi baby nimekumisi bwana. Hapa jua nje.
Jua hii akati sasa hivi ndo kwanza kumekucha hivi kuna nanili cha vitamini. Umeona bwana? Sema nini? Usijali mpenzi wangu. Leo nataka upike. Umeona bwana, tupike msosi fulani hivi pambe, msosi mzuri. Umeona bwana, tukiingia ndani.
Twende kwanza kanipe breakfast ya sasa hivi bwana.
Chai ipo. Chai ipo.
Chai ya kikubwa.
Wewe una haraka gani bwana na wewe? Wewe una haraka
Ah, najisikia mzito sana bwana.
Kweli nakwambia usiwe na haraka bwana. Yaani as long afu mimi hamna kitu nilichofurahi kama hivi. Wananiambia upo hadi kesho.
Ah, basi mimi naondoka.
That means tunatumia muda mwingi bwana. Kwani vipi bwana eh?
Si tuende tu mara moja ndani na wewe.
Yaani unafanya vitu kwa haraka haraka kiasi kwamba kama unataka kuondoka sasa hivi bwana.
Nimekumisi mwenzio.
Mimi mwenyewe nimekumisi. Na ndio maana sihitaji haraka yoyote. Ah, bwana, hem simama tena bwana nilione mimi nguo la kiini. Eh bwana eh. Ah, we mtoto eh.
Takuua wewe.
Ah, sasa hapa inabidi mchakato wa mshenga kupatikana.
Nikwambia mimi nikivaa hivi lazima waze harusi.
Ah, mapema. Mchakato wa mshenga hapa patikana mshenga, uje kwenu pale niwaone wazazi. Ah, ushaanza kunitawadije mtu ingie ndani kwanza.
Waje! Vipi mwanangu?
Kama kaa.
Mambo shefu. Shwari. Ile ile.
Ile ile ndugu yangu.
Bwana mimi nimekufungia bwana ndugu yangu.
Ah.
Nimekufungia je kupe hai jana nimekuja nimekuta mlango umebanwa haupo.
Ah, jana.
Jana mwanangu nimekuja hapa.
Ah.
Nimekuta mlango umefungwa haupo.
Ah, jana niingia town ndugu yangu.
Ah, uliingia town?
Ingia town hivi afu nikachelewa kurudi si unajua.
Shemeji kawaka. Ah, shemeji kawaka sana. Unajua kama ka India yani unajua.
Eh.
Meri pante he chori na heka meri tahe.
Leo sikaamua.
Ah, kaambia sasa jana bwana nilikufuata. Kuna mshikaji tukamcheki ana mission. Ana mission nataka tufanye.
Ipi na hela?
Ina hela vibaya mno. Yaani ina hela.
Mimi sitaki mambo ya unaenda sehemu tunapiga mishi afu unapewa asante.
Ah, asante ya nini bwana wewe familia kwani unavyofikiria wewe? Mimi simjui anijui wewe. Jamani anipamishe tu ndo namjua. Ila naenda kufanya hiyo mishi simjui anijui. Alafu hatupo kifamilia. Mimi siwezi kuwa kifamilia mwanangu. Mimi hapa hela mbele, ufamilia baadaye.
Basi sawa ndugu yangu, haina noma. Hiyo hiyo. Hiyo kwa hiyo si ushamsikiliza wewe, inabidi tukamsikilize.
Hapo mimi nishamsikiliza. Jana nimemsikiliza. Sasa nilivyokukosa hapo, si unajua mimi mtu wa simsimu hivi kiugaigai. Mimi simu zangu nyingi napoteza naibiwa.
Ah.
Sasa nikasema hapa leo je, inamfungia tena. Nimkute nisimkute nitajua huko huko. Afadhali nimekukuta. Mwanangu lichapumu changae na kama 400 hivi. Na kama 400.
Kama 400 hivi. Tunaenda kuikimbiza chapo mwanangu, tunakuchukua hela, kila mtu afahamu maisha yake.
Basi poa ndugu yangu, hilo swala limeisha hilo. Hilo tutaingia tu pale kwa sababu
Yaani sasa umesikia kama hivi, yaani umeona kama hivi nani tukisema tunakimbiza kwa muda mzuri fresh. Ah, tunaondoka na hela nyingi sana kwa sababu jamaa alivyoniambia juhudi yako ya kazi ndio uingizaji wako wa pesa eh.
Kwa hela.
Nikamwambia basi fresh.
Haya, shemeji.
Ah, shemeji umependeza. Yaani umependeza, umekuwa kama muhindi. Sasa si uoe mwanangu.
Eh?
Oa.
Ah, mimi nimemwambia namuoa, mimi simuoe.
Ah, unajua watu wenye maadili kama hivi wachache. Ah, wachache sana. Watu wenye maadili hivi wachache sana. Oa mwanangu.
Eh.
Oa, sema hiyo mission sasa ndo kama hivyo.
Poa mwanangu, poa.
Mimi sina simu sasa.
Ah, mimi si nitakutimbia baba.
Eh, baadaye nakutimbia hapa kama mida ya saa 8 hivi mimi nakutimbia.
Mimi nitakutimbia ndugu yangu.
Haina noma.
Wow.
Poa Jay.
Wangu.
Vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Ba mtu huyo. Mambo asemaje? Mwanangu.
Eh.
P Diddy kachafua hali ya hewa. P Diddy.
P Diddy.
Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Unajua mimi nilikuwa najuaga hamna mtu anaweza akatikisa dunia.
Eh.
Lakini kumbe wapo bwana. P Diddy katikisa dunia.
Ah, yule bwana jambo alilolifanya mimi kwanza wananchi na washangaa sehemu moja. Yule bwana akakamatwa na bunduki siku hizi anazisambaza bila kibali, kakamatwa sijui na vitu gani kuhusu wanawake. Ila sasa mafuta, watu wanapoyazungumzia mafuta dunia nzima.
Unajua duniani watu wanapenda sana vitu vya ajabu ajabu. Na ndio maana hata yale mafuta watu wanayadiscuss sana.
Kuliko bunduki na mambo mengine.
Eh, alafu kwa nini mafuta ya baby oil? Ushaona? Alafu kitu kingine, kitu kinachoshangaza kwa jamaa, kila mtu ambaye wewe unamheshimu, yeye tayari alishakutana naye.
Ah, hicho bwana.
Yaani mpaka inafikia stage unasema kabisa kwamba jamani, kitu yani tabia alizokuwa anajadiliwa jamaa na watu waliokutana nao, yani kabisa unaweza ukasema kwamba yani hakuna aliye salama. Eh, hakuna aliye salama kwa sababu huwezi amini.
Basi poa.
Umeona bwana?
Di.
Shemeji.
Di.
Huyu shemeji atakuwa anamjua P Diddy.
Di.
Oya. P Diddy yule ni mwamba kabisa. Haki ya Mungu nakwambia.
Wewe Di.
Vipi? Eh, Mike.
Sasa mimi hapa ni kitu nilichokuja. Wewe juzi mimi umenifunga PS. Unanikuta ndani.
Ah, yes. Eh, baridi inakuja alafu sikia, leo tunajadili, tunaenda kuangalia nani mambo ya P Diddy.
Nipo hapa ndani.
Oya, habari za P Diddy zimetrend mwanangu. Alafu sikia, eti kumbe Rihanna alishaikuaga naye, Beyonce, Jay-Z.
Kaondoka yule mwanangu.
Nani?
Nani? Shemeji yako.
Ah, yule shemeji yangu. Ulikuwa una mpango naye au?
Alikuja hapa alisema ana kadi kesho sana, naona kaondoka.
Ah, ule wewe sema mtu muda wote unampata, sijawahi. Kama unampata hata kesho kesho kutwa siku nyingine. Kama kaondoka leo mtu wako huyo. Huyo wako. Atakwambia yani huyo wako.
Kwani padi umeweka? Padi.
Ah, padi ipo tu pale. Fungua hivi draw.
Nakuja hapo tuanzishe mbungi mzee wangu.
Uje.
Na ganda mimi.
Ah, leo mimi na nyinyi.
Ila P Diddy asikwambie mtu, P Diddy kachafua dunia. Ah! Na kama mambo anayomzungumzia ni yote ya kweli, basi
Kule atakuwa kama hivi.
Nani? Yule anataka kama ni mchumba wako na mahindi vipi rafiki yangu? Kwani kama wewe umemkosea?
Sijajua.
Eh?
Ila atakuwa fresh.
Ah, yule fresh. Yule pale unamchukua muda wote, yule ukacheza game. Yule pale muda wowote yule unamkamata. Ah. Mike.
Ila wana.